Ni moja ya mikakati ya mkoa wa Mtwara kuimarisha uhusiano baina ya taasisi za umma na vyombo vya habari katika utendaji kazi, ndipo wakaona haja ya kuwa na jukwaa la pamoja linalowakutanisha wanahabari, maafisa habari na wakuu wa taasisi za mkoa wa Mtwara. Uzinduzi wa jukwaa hilo umefanywa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas, ambapo pamoja na kupongeza jitihada za wanahabari mkoani hapa katika kutekeleza majukumu yao, akatoa rai kwa maafisa habari wa serikali.
Niwasisitize mkahakikishe mnaweka utaratibu mzuri wa kuitangaza miradi yetu yote ya kimkakati na ya kimaendeleo ndani ya mkoa wetu. Lakini toeni ushirikiano kwa vyombo vya habari kwa kuvipatia taarifa na majibu sahihi kuhusu matukio na maelekezo ya kimkoa au wilaya pindi yanapohitajika. Lakini pia tengenezeni mazingira rafiki ya kuzitangaza shughuli na miradi ya serikali kwa kuwashirikisha wanahabari na vyombo vyao katika maeneo yetu.
Malengo ya jukwaa hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilikuwa ni kufikisha adhima yako kwamba wanahabari na sisi serikali pamoja na taasisi zote tuwe na uelekeo mmoja, hasa kwenye vision yetu au vision yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya kufungua mkoa wa Mtwara.
Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Mtwara MTPC ni washirika katika uandaaji wa jukwaa hilo, na hapa katibu mtendaji wa jukwaa hilo Bryson Mshana anaeleza umuhimu wa kuzindua jukwaa hilo.
Kama chama tuliona kwamba kuna gap kati ya wadau hawa, waandishi wa habari, maafisa habari na taasisi, hususan taasisi za serikali. Kuna wakati ambapo waandishi wa habari walikuwa wanapata shida sana kwenye kwenda kubalance taarifa zao au kupata taarifa fulani. Kwa hiyo pengine tukaona tusikae tu tukawa tunalaumu, hatujui wenzetu na wenyewe wanapitia changamoto gani.
Elimu hii inatufahamisha kumbe wote tuna wajibu wa kupeana taarifa mbalimbali zinazohusu taasisi zetu ili ziwafikie wananchi, kwa sababu taarifa sio zetu, taarifa ni za wananchi.
Jukwaa hili ni muhimu sana, kwanza miongoni mwa sisi waandishi wa habari kutukumbusha wajibu wetu, hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo mimi naona ni la umuhimu zaidi ni kuwaeleza maafisa habari na wakuu wa vitengo mkoani hapa Mtwara kwamba sisi hatuna uadui, hakuna uadui kati ya waandishi wa habari na wao.
Uzinduzi wa jukwaa hilo unaenda sambamba na mafunzo ya taaluma ya uandishi wa habari, ambapo zaidi ya mada 24 zitawasilishwa kwa muda wa siku 4 za mafunzo hayo. Mimi naitwa Juma Mohamed wa Khomein TV.